Kwenye klabu ya Simba, kocha kuwakataa wachezaji ambao walionekana kwa mfano kama Chama ambaye anaonekana na uwezo, lakini maingizo mapya kwenye kikosi cha Simba wakina Akpan, wakina Kapama, wakina Phiri wote wakitajwa kuondolewa, lakini Shomari Kapombe naye pia akitajwa kutomridhisha kocha na kiwango chake.
Anapokwenda kocha itafika stage hatoridhishwa hadi na viongozi, maana wanakaribia kuisha. Mimi natazama kwenye engo mbili ya muhimu sana, yuko sahihi na kuna sehemu Hayuko sahihi.
Haiko sahihi.
Usahihi wake kwanza, nianze na usahihi. Issue yote ya technical, issue yote ya ufundi anayedili nayo ni head coach. Obvious. Kwa head coach na anajua mimi nataka mtu aina gani, nataka kufanyaje kazi na watu. Amezungumza, analinda ajira yake, ili mimi msinifukuze haraka, nataka moja mbili tatu. Kwa hiyo hapo yuko sahihi. Hakuna siku kocha atakwenda kwenye timu asikute wachezaji na watu wasisajiliwe, kwa sababu kocha yupo kwamba anasubiriwa na muda pia sio rafiki, watu wanaweza kusajili. Sasa haya matatizo yote yote haya tunajadili yanasababishwa na mifumo ambayo hizi timu zetu na vilabu vyetu vimejijengea kwa muda mrefu, na wanapaswa kubadilika kadiri ambavyo muda unakwenda. Niliwahi kusema siku za nyuma kwenye andiko langu pia, Simba ama Yanga, hizi timu zote kubwa zinahitaji kuwa na wakurugenzi wa ufundi, technical directors, watadirect club iende vipi, iwe na coach ama isiwe na coach, club itakwenda katika misingi inayotakiwa na kujua tunahitaji hadhi ya aina ya gani ya wachezaji. Kama ripoti ilikuwa inasema Simba ina shida ya viungo, hata kama ikutaja, lakini ameletwa Akpan. Shida ya coach Simba inahitaji kuwa na striker, akaletwa Phiri, sio? Kama walipata ripoti ya mwalimu aliyetoka, hii ripoti inatakiwa isimamiwe na nani? Na mwalimu. Aidha awe ambaye ameshakuja mpya, ama ukiwa na technical director. Technical director obvious ni mwalimu, tena mwalimu wa ngazi ya juu kabisa. Maana yake ni kwamba kama Simba alikuwa na technical TD, huyu TD alikuwa na uwezo wa kusema hii ripoti inahitaji kiungo, kwa hiyo tunaangalia kiungo wa aina gani. Asisajili kiongozi, asajili technical director, hata kama head coach hajaja. Wataleta kiungo ambaye ni wa maana, ataleta striker wa maana, hata kama ni wawili watatu. Hata akija coach mpya, huwezi kumkataa, utafanya nao kazi, utakutana na quality ya wachezaji ambao wameshaletwa, lakini wameletwa na mtu ambaye anajua mahitaji ya club, sio kiongozi. Sasa kiongozi anaweza kuwa anajua mahitaji ya club, lakini asijue quality ya aina ya mtu anayetakiwa.
Anayetakiwa.
Maana yake ni kwamba nyinyi mtamchukua tu Kapama. You feel is the best, anaweza akacheza defense, akacheza eneo la katikati, akawa striker wapi, lakini is he a quality mchezaji anayetakiwa kucheza kwenye level ya Simba? Kwa hiyo kocha leo anawaacha wachezaji ambao hata sisi tulikuwa na doubt nao. Inawezekana deliverance ya hawa wachezaji, akiangalia hawa kina Boka anasema no, hawa watu tukiendelea kuwakumbatia, kwa sababu pia kuna limitation number ya wachezaji. Anataka bwana tuwe na wachezaji 23. Kwa nini tuwe na watu 30? Wanakula, wanasafiri, hawa watoke. Sioni deliverance ya wachezaji fulani. Kwa hiyo kumbe viongozi wachukue hii kama ni changamoto kwao. Walisajili wachezaji sio wabaya, wanaweza kuwa na wachezaji wazuri, lakini kwenye level ambayo mwalimu anataka na target ambayo mwalimu amepewa ya meet, hawa wachezaji hawezi kufikia. Maana yake ni kwamba hili ni tatizo sugu. Lazima vilabu vyetu viwe na watu sahihi wa maeneo ya kiufundi. Lakini eneo la pili ambao nasema kocha yuko sahihi, tayari watu wameshasajiliwa, sio? Umekuta makosa yameshafanyika, nini kinafata? Kuna mambo mawili. Ukiwaondoa kwamba hawakuridhishi na kadhalika, kwanza wanawaathiri wachezaji kisaikolojia, wachezaji ambao wanataka kuwatoa sasa kwa mkopo. Mtu kama Akpan labda ameshakuja, saikolojia yake anataka kuchezea Simba tena, hata hajacheza mechi moja anaondolewa. Hii inapatikana Tanzania tu. Kapama naye anaanza kushangaa, naenda wapi? Naenda EF kwa mkopo. Psychologically wanawatengenezea mazingira magumu wachezaji hao kwenda kufight na kuja kurudi ndani ya hiyo club. Lakini la pili, kocha amesuggest, angesema bwana, kuna makosa yameshafanyika, lakini acha niende na wachezaji, niende nao, naomba niongeze mtu fulani, lakini watu wawili watatu kwenye kikosi chake niende na hawa, kwa sababu pia kuna mashindano mengi ya kimataifa, ya ndani na ya kombe la FA. Sasa ukipunguza kwa sababu unataka limitation ambayo tayari makosa yalishafanyika, ukapunguza wachezaji, itafika stage ambayo hata wale unaobaki nao wana fatigue.
Na unahitaji kuwa na namba ya kutosha na wachezaji ushawa release. Lakini hata yeye amemleta Dejan ambaye bado tunampa muda mpaka sasa. Akina Akpan hawajacheza, kawaona hawako vizuri penginepo. Dejan anacheza anapata nafasi, sio? Lakini pia watu hawamuelewi, kama ambavyo sisi mwanzoni tulikuwa na doubt na kina Akpan, lakini hajasema huyu naye atolewe kwa mkopo. Maana yake ni kwamba kumbe ana uwezo wa kuendelea kumvumilia Dejan anavyomjua huko alivyowahi kufanya naye kazi, baadaye aka catch up. Hao wachezaji kama ana uwezo wa kwenda nao na kuona namna gani wanaweza kusaidiwa na wakaingia kwenye mfumo. Nilikuwa nadhani mimi kwa mtazamo wangu, sio kwamba wachezaji ni wazuri sana, lakini makosa yalishafanyika. Kocha sija akapunguza punguza wachezaji, ikafika stage na yeye muda wake ni mfupi wa kufanya kazi. Ikafika stage Simba inacheza FA, wachezaji wamechoka this week na juzi TFF wamekuambia, unakumbuka ile nani kwamba watu wanatakiwa waheshimu na ratiba.
Ratiba.
Kuna wakati natakiwa klabu icheze kwa sababu watu wanatakiwa kuwa na wachezaji wengi. Akina Akpan hawa unaweza kuwatumia kwenye mechi za FA mkasafiri kwenda yani klabu itakuwa na iko very busy busy na cheze. Kwa hiyo kuwapunguza hawa, to me kocha analinda ajira. Alex amezungumza vizuri na sisi mimi ni mmoja wa watu ambao walikuwa na doubt na Kapama, niliwahi kuwa na doubt na hata huyu nani ambaye sijaona ametajwa sana, huyu strike Kiombo, kwa sababu nilifeel kwamba hawawezi commit yale ambayo Simba anahitaji, lakini Simba hawana technical director.
Kiombo.
Aliyesajili ni Babra, amesajili sijui ni Mo, sijui ni nani, ni viongozi. Kwa hiyo viongozi kama wanasajili wachukue kama hii ni changamoto, wawalete watu ambao hata mwalimu akitoka klabu inaendelea kuishi kwamba tunahitaji wachezaji wa level hii ndio waje wacheze. Kwa hiyo mimi to me this time haya ni makosa ambayo yanafanyika, lakini wanaweza wasiyaone. Kuwapunguza hawa wachezaji itakuja kuigharimu Simba kwenye mazingira fulani huko mbele wanakoenda, lakini pia coach anaweza akajikuta anapofikiria asifikie malengo kwa sababu kuna vitu ambavyo anavitegemea vikubwa kwa wakati mfupi na dirisha limekaribia kufungwa na mashindano yameshaanza. Kwa hiyo asije akajikuta na yeye akapunguza watu mpaka ikafika dakika ya mwisho akapunguzwa.
Unajua sehemu ambayo namuelewa kocha wa Simba ni nini unajua? Unakumbuka wakati wanamtangaza kocha walimpa vipaumbele kwamba lazima tupate ubingwa wa ligi, lazima tupate ubingwa wa FA, tufike robo finali kwenye michuano ya kimataifa. Si ndio? Ukishampa mwalimu malengo kama haya, anachokifanya mwalimu ni kusimamia malengo ya klabu
Ingawa jamii ambayo wameshaipoteza.
Ambayo ameshaipoteza. Anachokifanya mwalimu ni kusimamia malengo ya klabu. Ili malengo ya klabu yaweze kukamilika, lazima upate wachezaji ambao wana uwezo wa kukufikisha pale unapopataka ili malengo ya klabu yakamilike.